Thalithan, jambo la tatu ambalo linakuwa ni sababu ya Muislamu kuwa na chuki katika moyo wake, kathratul ghadabi, ni pale Muislamu anapokuwa na jambo la kukasirika kwa wingi, wa adamu dhabti nafsi, na kuto kuweza kuidhibiti nafsi yake, wa adamu tatbiqi tawjihi nabawi, na kuto kufuata muongozo wa kisheria, muongozo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mad'atun ila alghilli walkarahiyati, yule ambaye atakuwa na sifa ya kukasirika kasirika kwa wingi na kuto kufuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika moyo wake lazima atakuwa na chuki na jambo la kinyongo kwa watu wengine. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, laisa shadidu man ghalaba an-nasa, shujaa siyo yule mwenye sifa ya kuwashinda watu, ukawashinda watu kwa maneno, ukawashinda watu kwa matusi, ukawashinda watu kwa tabia chafu na mbaya. Shujaa sio huyo. Mtume anamkataa, anasema innama shadidu man ghalaba nafsahu, hakika si vinginevyo shujaa ni yule ambaye ana uwezo wa kupambana na kuishinda nafsi yake. Leo mathalan nafsi yako inakuamrisha kwenda kumuasi Allah jalla fi ula, mahala unapoelekezwa kuna fedha nyingi, ukipiga mara moja mchongo huu umetoboa kwenye maisha, lakini ukapambana na nafsi yako, ukaminyana na nafsi yako, ukaiambia nafsi hapana, hilo ambalo walifuata ni jambo baya la mkasirisha Allah jalla fi ula. Wallahi, ukizuia nafsi yako ukaweza kushinda vita hivi, wewe ndio shujaa. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu an-Nasai, ameipokea Imamu an-Nasai fi Sunani al-Kubra, katika Sunani al-Kubra utaipata kwa nambari 10229. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2750. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa shadidu bisurati, sio shujaa yule mwenye kuwashinda watu katika miereka, sio shujaa yule mwenye kuwashinda watu katika ngumi. Kila ambaye unasimama naye ukimtwanga yuko chini knockout, huyo sio shujaa. Mtume anamkataa. Mtume anasema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, hakika si vinginevyo shujaa ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake pindi anapokuwa amekasirika. Leo ni wangapi katika kazi wamekwenda kuziharibu kazi zao? Sababu ni nini? Ni kuto kuiweza kuimiliki nafsi yake. Bosi amemuita, kuna kazi umeiharibu, hii kazi mbona unaifanya hivi na awali haukuwa hivi? Kijana anaona bosi ananidharau, anamtolea maneno machafu, na hatimaye kuna wengine umpelekea mpaka kumpiga bosi hasa. Kisha akitoka pale anajisifu kwa wenzake, mshenzi sana yule. Kwa nini bwana aniletea mambo ya ajabu ajabu? Aona mimi ni fulani na fulani, hata watamchekea tu. Mimi siko hivyo bwana. Asome namba hii, ndiyo namba chafu. Subhana al-Malik al-Quddus. Huyo sio shujaa. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6114, Muslim kaipokea kwa nambari 2609. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5375.